Aliyekuja kunikamata amekufa. Aliyenieskoti kunipeleka huku kafa. Elias Maenge aliyekuja kunikamata kafa. Aliyesimamia hakimu yangu anaitwa Project Rugazia kafa. Wote Mwenyezi Mungu akawapeleka akhera. Nikachukua mimi miaka yangu 8, alhamdulillah. Miaka aliyefungwa Nabii Yusuf. Miaka 4 nimeiba mzani wa nyama ya nguruwe. Miaka 4 nimevunja bucha. Hivi nyewe Waislamu nyewe, mi wa kuiba mzani wa nyama ya nguruwe kweli? Nikaenda jela. Nimefika jela Ukonga hapa Ukonga. Wakati huo Kariakoo hii bado kabisa hamna pilika pilika, wote vijana. Nikaenda Ukonga pale, nikakaa siku ya kwanza. Siku ya pili nilikuwa kwenye selo ya vijana, wakanihamisha wakaniweka selo ya majambazi. Naingia mle ndani, wallahi nyie Allah anatisha. Nikaambia nyinyi wote hamjafanya ujambazi ila mmeonewa tu. Wakasema kweli shehe, ulijuaje? Ulijuaje hiyo? Naanza kujihami, na waonea huruma wao. Naingia mle ndani, Nyapala akanambia nyie wavuta bange wote kuanzia sasa ni marufuku kuvuta bange. Shehe kaingia hapa. Nikaingia mimi nikachukua maji nikatawadha, nikamshukuru Allah, nikaswali raka 2, nikawekewa kilago changu pembeni huko. Wakaambiwa humu ni marufuku kuvuta chochote, humu ni haramu. Shehe akianza kuswali wote mnanyamaza. Kapiga raka zangu 2 pale, nikamshukuru Allah. Natoka pale na waita wote, naanza kupiga darasa. Dakika 10 nyingi nishasilimisha watu 10. Taarifa zikaenda kwa bwana jela. Nakumbuka yule bwana jela alikuwa anaitwa sijui Mustafa, mtu wa Kigoma, Muha. Alivyopelekewa taarifa saa 8 usiku, usiku ule ule nikahamishwa, nikapigwa kitambaa cheusi, kitambaa cheusi. Nako kwenda sikujui. Sikiliza vizuri wewe unataka kuondoka wewe. Wewe sikiliza vizuri. Nikapigwa kitambaa. Niko mimi, Amimboza na vijana wengine tulifungwa nao 12. Tukifika mimi naona gari inakata, wengine wamehamishwa gari inakata. Sasa mimi sijajua tunaenda wapi. Nakuja kuibuka niko Maweni Tanga. Nyie Wadigo mmo mnawasambaa Maweni. Naingia pale nafunguliwa kitambaa, namkuta bwana jela Muislamu anaitwa Hamadi. Akanambia wewe si Ustadh Mazinge? Nikamwambia naam. Nilipata taarifa utaletwa hapa. Nikasema naam, nimekuja. Nimebeba nguo zangu hapo, nimevishwa bukta, nishanyoa, nilikuwa nafuga ndevu, nimenyoa, wameninyoa. Yaani ile nimehukumiwa tu kufika kule kipara. Hapa namba yangu inasoma miaka 8. Kasema alhamdulillah, nashukuru nimefika hapa kwa ajili ya Allah. Nikakumbuka aya Allah anasema intansurullaha yansurukum.